Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa.
Lengo na kusudi ambalo Yesu amekusudia katika kongamano hili ni kurudisha vipawa na karama ambavyo ni nyota maishani mwako.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi ni wezi.
Ndiyo.
Wanaishi maisha ya wizi.
Amen.
Na wizi mojawapo ni wizi wa watu kuibiwa nyota zao.
Ndiyo. Amen.
Nyota ni kipawa.
Ndiyo.
Au kipaji.
Amina.
Au talanta.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yapo majini yanayotumika kuchukua vitu kwenye biashara, kuchukua vitu kwenye store za watu.
Ndiyo.
Hata vyakula, kuna watu wanapoteza mpaka vyakula.
Amen.
Halo.
Amen.
Lakini hayo yote ni mambo ya kuibiwa.
Ndiyo. Amen.
Nafsi au nyota.
Amina.
Sasa nyota ya mtu ni nafsi yake.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema utapata raha nafsini mwako.
Amina.
Maana yake utaishi kwa nyota yako.
Amen.
Maana yake utapata kibali kwa nyota yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Isaya anatabiri ya kwamba kuna watu walioibiwa na watu waliotekwa.
Ndiyo. Tekwa. Amen.
Wamefichwa.
Ndiyo.
Halo?
Amen. Fichwa.
Wamefichwa. Shetani nguvu yake kubwa ni wizi.
Ndiyo. Amen.
Ni nini?
Ni wizi.
Ni wizi.
Amen.
Ndio maana mtu yote mwenye tabia ya wizi ni uzao wa shetani.
Ndiyo. Amen.
Ni uzao wa nyoka.
Amen.
Halo?
Amina.
Msema nakataa wizi.
Nakataa wizi.
Wezi ni watu ambao wanachukiwa na jamii yoyote.
Ndiyo. Amen.
Lakini kuna watu ambao ni wezi.
Amen.
Hakuibii na upanga.
Ndiyo.
Haji usiku.
Ndiyo.
Lakini anakuibia kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa mfano, inakuwaje unaambiwa kwamba figo yako imefeli?
Ndiyo.
Kuna watu wanaibiwa figo.
Amina.
Kuna watu wanaibiwa moyo.
Ndiyo.
Kuna watu wanaibiwa kizazi.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Kuna watu wanaibiwa macho.
Ndiyo.
Kuna watu wanaibiwa miguu.
Ndiyo.
Mtu anaanza tu kama kidonda, kama kipele kwenye mguu.
Ndiyo.
Anaambiwa hiyo ni kansa.
Ndiyo.
Ni kansa kwa namna gani?
Ndiyo.
Anashangaa, mbona ilianza kama kipele? Halo?
Amen.
Baadaye wanamwambia kansa imekula kidole.
Ndiyo.
Imekula mguu.
Ndiyo.
Nini kinatokea? Sasa inabidi kukatwa mguu.
Ndiyo.
Mtu anakatwa mguu. Si kila unayemwona ni mlemavu wa miguu au ana mguu mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwamba alipata tatizo la kawaida.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio ile unakuta kuna watu wanakutwa na vichwa vya watu, kuna watu wanakutwa na mikono ya watoto wachanga, kuna watu wanakutwa na vitovu, kuna watu wanakutwa na mambo mbalimbali katika jamii.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Yote hayo ni kuchukua nafsi za watu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanatumikiwa, wanatumikishwa,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
au wanatumiwa kwa vimvuli vyao vinatumika.
Ndiyo. Amen.
Halo, alafu yeye anabaki mtupu.
Amen. Ndiyo.
Halo, ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10 utasoma pale.
Amen.
Hebu nisomee pale.
Yohana Mtakatifu
Sura ya 10 mstari wa 10.
sura ya 10 mstari wa 10.
Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ehe. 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 Ehe.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ndio.
Amen.
Kazi ya mwizi ni kuiba, ni kuchinja na kuharibu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema anajitenga
Najitenga
na kuibiwa.
na kuibiwa.
Ninajitenga na kuchinjwa.
Ninajitenga na kuchinjwa.
Ninajitenga na uharibifu.
Ninajitenga na uharibifu.
Shetani anachinja, anaiba, alafu anaharibu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Anaharibu kile kilicho kizuri, anaweka kibaya.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ninasema chochote cha uharibifu kiondoke kwenye maisha yako.
Ndiyo. Amen.
Kiachie maisha yako.
Amen.
Kiondoke kwenye maisha yako.
Amen.
Kiachie maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio hivyo tu.
Ndiyo.
Kuna watu ambao katika maisha yao
Ndiyo. Ndiyo.
hawawezi kujisimamia.
Amen.
Nikisema kujisimamia,
Ndiyo.
hakuna kitu anaweza kufanya
Ndiyo.
ye mwenyewe kwa mikono yake kikaenda mbele.
Amen. Ndiyo.
Lazima akae katika maisha ya kimvuli. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kama ni kampuni, kama ni shirika,
Ndiyo.
kama ni ofisi,
Ndiyo.
kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi kweli kwenye mashirika
Amen. Ndiyo.
na anailetea faida kubwa kwenye kampuni, lakini yeye anakuta hata akipata ule mshahara anakwenda kulewa wote, anaenda kunywa pombe wote.
Ndiyo. Ndiyo. Yote.
Yeye analeta uzalishaji, ila uzalishaji hautokee kwake.
Ndiyo. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka utambue jambo moja.
Ndiyo.
Yesu hawezi kukulinda na hawezi kulinda kipawa chako mpaka ukubali kutawaliwa na yeye.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Yesu akikumiliki na akitawala maisha yako, ni rahisi sana kipawa chako kutulia.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ni rahisi sana unachofanya kikaonekana.
Amen.
Kwa sababu kazi kubwa ya Yesu ni kukuepusha na kila nguvu za giza.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa nakwenda kukuorodheshea njia zitakazokusaidia kurudisha kipawa au nyota yako maishani mwako.
Amen.
Njia ya kwanza
Ndiyo.
ni kumwabudu Yesu.
Amen.
Kumbe kuabudu ni sehemu ya kurudisha nyota yako.
Ndiyo. Amen.
Ni sehemu ya kulinda nyota yako.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Shetani
Ndiyo.
alipomjaribu Yesu,
Ndiyo.
alimwonyesha miliki yote ya ulimwengu. Alafu akamwambia, ukisujudu tu, ukisujudu tu, nakupa vyote.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini angalia Yesu alichojibu. Yesu alimwambia, ondoka zako shetani, umwabudu Bwana Yesu Mungu wako pekee
Ndiyo. Amen. yake.
Shetani anazungumzia mali.
Ndiyo.
Yesu anazungumzia kuabudu.
Amen.
Ndio maana kuna watu ambao tangu wamepata kazi hawajawa tena na nguvu ya maombi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawajaweza tena kuabudu.
Ndiyo.
Hawajaweza tena kumtumikia Yesu.
Amen.
Kapata mali.
Ndiyo.
Kapata fedha.
Amen.
Kapata vitu.
Amen.
Lakini hana nafasi ya kuabudu.
Amina.
Kule ni kuchukuliwa nyota.
Ndiyo.
Mbona kila siku wanaangalia timu za mpira wanapataje hela? Kila siku wanaenda bar wanapataje hela? Kila siku wanachepuka kwenda gesti wanapataje hela? Kila siku wanaenda kwa waganga, kwa mganga huyu, kwa mganga huyu, wanapataje hela? Lakini kwenda kuabudu, anaona anapotezewa wakati.
Ndiyo. Ndiyo.
Iko roho inayokutesa.
Amen.
Kiko kifungo kinachokutesa.
Amina.
Mtu yeyote mwenye Roho Mtakatifu ndani yake, anapenda ibada.
Ndiyo. Amen.
Anapenda kuabudu.
Amen.
Anapenda kumtumikia Yesu.
Amen.
Na mtu wa namna hiyo, lazima nyota yake itarejea.
Ndiyo. Amen.
Sema nyota yangu inarejea.
Nyota yangu inarejea.
Kipawa changu kinarejea.
Kipawa changu kinarejea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jambo la pili,
Ndiyo.
ili urudishe nyota yako kwenye maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Jambo la pili, hujishirikishi na mambo ya uganga.
Amen.
Sema sitajishirikisha na mambo ya uganga.
Sitajishirikisha na mambo ya uganga.
Hata kama anaagua vizuri.
Ndiyo.
Hata kama anakuambia shida yako vizuri.
Ndiyo.
Hata kama ana tunguli nzuri nzuri.
Ndiyo.
Usiende kwa waganga.
Amen.
Biblia inasema msiwaendee waganga wala wachawi wala wenye pepo.
Amen.
Anasema mnatiwa unajisi nao.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wako watu ambao maisha yao ni ushirikina.
Amina.
Maisha yao ni ushirikina.
Amen.
Bila ushirikina hawezi kuishi.
Ndiyo.
Bila ushirikina hawezi kufanya kazi.
Amen.
Bila ushirikina hawezi kupanda cheo.
Amen.
Bila ushirikina hawezi kuolewa.
Ndiyo.
Bila ushirikina hawezi kuzaa.
Ndiyo.
Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 23, nisomee pale.
Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 23. Ninasoma kwa Yesu Kristo Mungu mkuu. Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa. Wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanya biashara wako
Wafanyabiashara wako
walikuwa wakuu wa nchi,
walikuwa ni watu wakubwa,
kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Amina.
Walidanganywa kwa uchawi.
Amen.
Wafanyabiashara walidanganywa kwa uchawi.
Uchawi.
Kuna maduka ambayo ukiingia yananukia vitu ambavyo hata uvielewi.
Ndiyo. Amina.
Vitu vya ajabu ajabu, marashi ya ajabu ajabu, mpaka pua zinauma.
Amen.
Unajiuliza hivi ni nini shida kwenye haya maduka? Halo?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jifunze kutambua watumishi katika maisha yako.
Amen. Amen.
Na Yesu akutendee mema.
Amen.
Na Yesu akubariki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtumishi wa Yesu hata kama umwelewi, mwache tu hivyo hivyo.
Ndiyo.
Afanye mambo yake.
Amen.
Anayojua mwenyewe.
Ndiyo.
Na Yesu aliyemtuma.
Amen.
Usinong'one juu ya watumishi.
Amina.
Usijiletee laana wakati ulikuwa huna laana.
Amen.
Usijiletee magonjwa wakati ulikuwa huna magonjwa.
Amen.
Sio kama unaelewa sawa sawa.
Amina.
Sio kama unaelewa sawa sawa.
Amen.
Ndio maana wanaoteseka kati ya matajiri na maskini.
Ndio.
Matajiri wanateseka zaidi.
Amen.
Maskini utaona anateseka kwa kukosa hela.
Ndio.
Kwa kukosa vitu.
Amen.
Lakini tajiri ana vitu lakini anateseka. Kaangalia wanao paralyze. Maskini ya paralyze.
Ndio.
Asu kama unanielewa.
Amen.
Maskini huwa paralyze. Ukiona maskini ameparalyze labda na laana fulani. Lakini wengi ni matajiri ndio wanaparalyze.
Amen.
Si kwamba anafurahia kuparalyze kwao, ila anachukia wanavyodhihaki wanaookoka.
Amen.
Asu kama unanielewa anachosema.
Amen.
Nasema uwe sawa sawa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mtumikie Yesu.
Amen.
Ruka juu sema namtumikia Yesu.
Namtumikia Yesu.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jambo la mwisho.
Ndiyo.
Yako mengi, lakini jambo la mwisho ambalo litakusaidia sana kurudisha nyota yako.
Ndiyo.
Jifunze kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Kuwa mtoaji mzuri wa sadaka.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kadiri unavyomtolea Yesu, ndivyo unavyorudisha nyota yako na kipawa chako.
Ndiyo. Amen.
Wewe ni shahidi. Hata wengi nimewahi kuwaombea hapa. Mapepo, majini, mizimu inasema kwa nini ametoa sadaka?
Ndiyo.
Si mnasikiaga?
Amen.
Kwa nini ametoa Tulimnyima, lakini amejilazimisha mpaka ametoa.
sadaka?
Kwa nini ametoa? Yale maroho ya mashetani yanasikitika, kwa nini umetoa?
Ndiyo.
Ndio maana watu kuna kitu ambacho watu hawajaelewa.
Ndiyo. Amen.
Hakuna kitu ambacho Yesu alipendezwa nacho kama utoaji.
Ndiyo. Amen.
Kuna watu walihesabiwa haki hata wakuongozwa sala ya toba.
Ndiyo. Amen.
Kwa sababu ya utoaji.
Amina.
Kuna kauli ambayo Yesu aliiongea.
Ndiyo.
Sio kama watu wanajua. Ngoja tusome leo. Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 33. Twende hapo afu tumalize hapo.
Luka Mtakatifu sura ya 12 Mstari wa 33 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
33.
Viuzeni mlivyo navyo. Mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Amen.
Hebu anza kurudia afu twende pamoja.
Ninarudia kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Viuzeni mlivyo navyo.
Sikiliza.
Ndiyo.
Kuna watu wanasema hawana kitu cha kutoa. Yesu anasema uza ulivyo navyo.
Amen.
Hivyo sheria ipi ni rahisi ngumu? Wewe unajisachi unasema hauna.
Ndiyo.
Alafu Yesu anasema uza ulivyo navyo utoe nini?
Toe sadaka.
Umewahi kuuza mahindi ulionayo utoe sadaka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema viuzeni.
Ndiyo.
Ni kweli hauna, uza ulivyo navyo.
Amen.
Utoe sadaka.
Amen.
Kwa nini Yesu analazimisha kutoa sadaka? Nikuulize swali. Hapo Yesu amelazimisha hajalazimisha?
Amelazimisha.
Kwa nini Yesu anakulazimisha? Anakupa majibu. Endelea hapo.
Jifanyieni mifuko isiyochakaa.
Hapo. Kumbe kutoa sadaka unakuwa na mifuko isiyochakaa.
Ndiyo.
Ungepiga makofi kwanza.
Amen.
Unakuwa na pochi isiyochakaa.
Amen.
Unajua maana ya mfuko usiochakaa?
Ndiyo.
Maana yake hazina yenye ulinzi.
Ndiyo.
Kipato chenye ulinzi.
Amen.
Hebu endelea pale.
Akiba isiyopungua katika mbingu.
Sasa sikiliza, unaambiwa uuze ulivyo navyo utoe sadaka.
Ndiyo.
Alafu ndo unapata akiba
isiyopungua katika mbingu.
Oh, isiyopungua tena wakati nimeuza nilivyo navyo.
Ndiyo.
Sio kama kuna mtu anaelewa hapo.
Amen.
Sio kama kuna mtu anaelewa hapo.
Amen.
Sio kama kuna mtu anaelewa hapo.
Amen.
Wako watu waliowahi kutoa sadaka za machozi.
Ndiyo.
Lakini wanaishi maisha ya amani mpaka leo.
Amen.
Lakini Bwana Yesu amewabariki.
Amen.
Lakini Bwana Yesu amewatendea mema.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.